Na taarifa zetu, takriban kina mama 36 waliojifungua katika hospitali ya Mama Lucy na ile ya Pumwani hapa jijini Nairobi walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya seneta wa Nairobi Mike Gideon Mbuvi kuwalipia malipo ya hospitali pamoja na gharama za kujifungua. Kina mama hao waliokuwa na malimbikizi ya madeni waliruhusiwa kwenda nyumbani punde tu baada ya seneta huyo kulipa madeni yao kwa kutumia pesa taslimu akitumia dola za Marekani.
Ni ziara hii ya seneta wa jiji la Nairobi Mike Gideon Mbuvi Sonko katika hospitali za kujifungulia kina mama za Mama Lucy na ile ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Ziara ambayo iliwafanya zaidi ya kina mama 36 waliojifungua kuwa na kila sababu ya kutabasamu, kwani seneta Mike Gideon Mbuvi aliamua kuwalipia malipo ya hospitali pamoja na gharama za kujifungua.
During the campaigns na wakati tukilaunch manifesto yetu kama Jubilee, during the inauguration ya president wetu, kuna confusion kidogo ya kusema maternity bill zote zitakuwa waive. It is true, lakini kuna wagonjwa kidogo wanashindwa kuelewa. Nadhani ni sasa hii mambo inafanyika progressively, polepole, kwa sababu lazima hospitali zetu tuziwache zikirun.
Cha kushangaza ni kuwa madeni hayo yalilipwa kwa pesa taslimu akitumia dola za Kimarekani, huku hesabu ikifanywa ikilinganishwa na thamani ya pesa za Kenya. Kwa wengi, hasa waliokuwa na malimbikizi ya madeni, walikuwa na kila sababu ya kutoa shukrani zao za dhati.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu juu nilikuja hapa Disemba 27 na nimefurahi sana seneta kututoa. Ninaona kama nimezaliwa tena. Ninafurahi na ninashukuru Mungu.
Sijakaa sana, lakini Mungu amenitendea. Nimeshukuru sana. Mungu ambariki na aendelee kutusaidia.
Sonko pia alitumia fursa hii na kuwasajili katika hazina ya bima ya hospitali ya kitaifa ya NHIF, mbali na kuwataka wabunge kuwatumikia raia badala ya kutaka nyongeza ya mishahara.
Nimeweza pia kuwaelimisha kwa sababu hawa kina mama wangekuwa na kadi za NHIF hakuna bila ambao wangelipa hapa, wangetoka bure waende manyumbani.
Wengi akina mama hao waliondoka hospitali walikokuwa wakizuiliwa wakisherehekea baada ya Krismasi kuwafikia mapema. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Na bila shaka mfano mzuri wa kuigwa na baadhi ya viongozi hasa hawa magavana.